Yote yuko ndani. Anafanya mambo yake, mimi ananiganisha hapa nje eti nimsubiri, mimi sikubizi huko. Wakati mimi pia mwanaume, alafu pia mimi pia nina mambo fulani, yeye ananiganisha nje, yeye yuko ndani peke yake. Wewe. Wewe! Wewe! Wewe!
Mbona unakaa unazingua mwanangu? Kwani wewe tunaongea nini?
Tumeongea nini? Masaa kibao uko ndani, alafu mimi niko nje hapa saizi. Mimi nimekwambia kabisa nimetoka kazini. Nimechoka.
Basi ongea polepole basi.
Hakuna cha kuongea polepole nini? Jamani anakuja.
Kelele mwanangu, sikiliza basi.
Nini?
Mimi naomba unielewe basi. Yaani naomba hata nusu saa tu.
Nusu saa tena?
Mwanangu, nusu saa tu mwanangu.
Mimi nifikiri hata ulikuwa unaomba ile sekunde moja nusu na robo sijui.
Nusu saa, nusu.
Nyingi hiyo bwana, imechoka. Wewe! Bwana atoa.
Mwanangu nusu bora iko kwa usiku. Sasa unataka kufanya nini mwanangu?
Wewe ndani hizo. Wewe!
Nini basi?
Mwambie atoke, mimi sitaki na nini, nimekaa sana nje, nimekaa, nimeng'atwa sina mbu, si dudu gani, sisimizi kila kitu.
Ah, naomba nielewe basi. Naomba nielewe basi. Punguza idadi basi. Mimi nimekuelewa mbona?
Mtoe. Kama unataka nitulie, mtoe ndani.
Basi sikiliza.
Wewe kuwa ndani utoke. Oi wewe. Mtoe bwana.
Unazingua mimi nakwambia
Mtoe. Tatizo kuna nini? Wewe nenda. Huyo. Huyo. Kiangalia, angalia miguu yake ilipokuwa imepana. Huyo mwanamke gani wewe? Huyo nimekuchambaje? Nimekufukuzaje? Angalia miguu yake.
mwanangu.
Hakuna cha kuzingua kwa wanako. Nenda kwenu wewe. Hata haya unakuja mchana kweupe kwa watu, kuja kujitiatia ndani, kuja kufanya mambo fulani. Huyo muangalie hadi didi dada dido. Nimekutimuaje? Mbavu. Nini niache nilale?
Mwanangu wewe umu ulali sasa.
Nilale kivipi?
Wewe ulali, yaani umu unalala.
Wewe chumba chako cha iko.
Kwani
Nimekitimuaje?
yaani umu wewe utalala.
Na wewe nakutimua.
Wewe unazingua mwanangu.
Nakupiga mawe. Nakupiga mawe.
Kwani mwanangu umekaa
Toka, toka, toka.
wewe
Nini ndio?
Dada. Dada. Mbona uko hivyo dada? Wewe uliniaga unaenda kwa ndani. Ngoja kwanza. Ndio maana nimesema humu ndani kila mtu awe na funguo yake. Ziwe funguo hizi mbili. Unajua mimi nimefika hapa muda gani? Nimegonga, nafungua mlango haufunguki. Naita peke yangu kama mwendawazimu. Alafu sasa unakuja kuniuliza, uliniaga unaenda kwa ndani. Ndani ndo nani?
Lakini dada, wewe mbona umebadilika lakini kiasi hiko? Una nini dadangu?
Laiti ungejua kichwa changu kina nini humu ndani. Ungeniacha tu. Yaani ngoja nikwambie, mimi naomba tu nifungulie mlango, twende tukaongelee huko ndani.
Kwani
Manake nipe funguo.
dada,
Ah! Ndani kupo umekazana sijui ndani dadani kitu gani? Fungua mlango tukaongelee ndani.
dada.
Unaniuzi, hujui tu. Huko nilikotoka nimechanganywa. Wewe tena unataka kunichanganya. Dada.
Wewe ndio hivyo mwanangu alivyofanya mwanangu. Yaani kazingua yani kazingua sana.
Bwana eh. Kwa mshikaji ndivyo alivyofanya. Bwana, yani sikufichi. Sema kwa ule mshikaji jinsi alivyo, mimi siwezi kushangaa. Kwa sababu unajua hata hapa anazinguaga kishenzi yani mwanangu. Sema kama ningekuwa mimi, yani sikufichi. Kwa sababu hata mcheni mimi namwangalia unajua hata hapa anazinguaga sana. Mambo yake kikulu kulu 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 kulu. Umeona bwana? Sema mimi naona kama changamoto. Umeona bwana? Kwa sababu mshikaji yeye pale geto lake, umeona ndio maana umekuwa huna cha kufanya. Sasa cha kufanya kwa sababu mshikaji kazi yake si ndio hii bwana.
Kwa hiyo unatakiwa una fight nini, unapata kigeto chako, unaweka kitanda nini, hivyo hivyo yani mdogo mdogo maisha yanakuwa yanaenda. Umeona?
Naona mmeakalisha tu hapo. Nisikize niwaambie kitu kimoja, mzigo tayari ushafika ule pale, tuende tukafanye kazi. Mimi kufanya kazi peke yangu mimi sitaiweza. Si unajua tena kifafa. Tuondokeni basi tukafanye kazi basi.
Huyo mtoto ana adabu huyo.
Twendeni basi, acheni kulinga basi.
Mimi nimesema siendi.
Mimi naomba twende.
Siendi. Yeye hapo nimekuja kule kasema nirudi kwetu, ndo nimekuja zangu kwetu na kushangaa unanifuata eti turudi. Siendi.
Kwa hiyo inabidi nizoee tu. Kwa nini ule wewe hujanizoea?
Wewe mtu gani? Mtu anashindwa hata kutuheshimu, tuko ndani pale tuko chumbani, ana kazi ya kugonga mlango kama sijui anafukuzwa. Wewe utakuwa unamtuma, mimi nikija pale afanye makusudi, makusudi.
Mimi simtumi. Yaani mimi ni mtume aje kufukuza wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Naomba unisamehe tu.
Nini umwambie kwamba huyu mwanamke wangu anatakiwa aheshimiwe? Unatakiwa umwambie mheshimu mwanamke wangu. Wewe unafikiri mimi huku kwetu sina nafasi ya kukaa au siwezi kukuita huku nyumbani? Kama hutaki nije kwako niambie.
Yeah.
Kulikoni mimi nakuja ananifanyia vurugu vurugu vile.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani mimi kama ningesitaki wewe uje nyumbani, mimi nisingekuja huku. Jaribu kunielewa basi. Naomba unielewe. Usinifanyie hivyo basi. Mimi naomba turudi tu.
Mimi
Naomba unielewe basi. Basi mimi naomba msamaha kwa ajili yake. Naomba nielewe basi. Mimi siwezi bila ya wewe. Nielewe basi. Usinifanyie hivyo bana. Unajua mimi tangu ulipoondoka kule mimi nilikawa nimechanganyikiwa kwa ajili yako. Naomba nielewe basi. Nielewe basi.
nimekusamehe lakini asirudie tena.
Hayo ndo maneno.
Akirudia mimi siji tena na unioni tena.
Sikurudia tena. Yaani nakuahidi. Yaani safari hii mimi nitamwambia. Hawezi kurudia tena.
Rafiki yako unashindwa kuongea naye kwamba huyu hapa mwanamke wangu unatakiwa akija umheshimu. Wewe hapo mtu anagonga gonga mlango vile ndio mambo gani?
Yaani wewe niachie mimi. Yaani sasa hivi, yaani vitu kama vile haviwezi kujitokeza tena. Mimi nielewe tu. Yaani pale ulipoondoka mimi nilikawa nimechanganyikiwa pale.
Yule pale ana wivu. Mimi nakwambia kweli ana wivu. Mimi kama kusamehe na kusamehe, lakini mimi sitaki ya mambo yajirudie tena.
Hayo ndo maneno. Yaani wewe ulikawa umenipa kama kichaa vile. Huko nilipokaa nikaona yaani bado nusu tu kule nipate ajali barabarani. Nafanya masiara ni. Yaani mimi nikukose mtoto mzuri kama wewe, hilo tatizo. Kwa hiyo umenisamehe. Kwa hiyo baadaye utakuja.
Nakuja na nalala huko.
Hayo ndo maneno sasa. Unajua wewe mimi mshikaji wangu. Alafu mtu na mshikaji wake lazima mwambie ni ukweli. Kitu ulichokifanya jana hapa mimi sijakipenda hata kidogo. Yaani wewe sio kunifanyia vile mimi. Mimi mwanao. Yaani unanipa tabu kinoma, yani mtoto alikuwa kashagoma huko. Yaani alikuwa kashachomoa. Yaani mimi kama nisingali kuwa fundi wa kubembeleza, basi singalirudi tena hapa. Sasa usizingue tena. Yaani ukizingua tena tutagombana hivi.
Umemaliza?
Mimi sijamaliza. Yaani mimi ndo nakumamanua. Acha hiyo tabia, unazingua.
Mwanangu, mimi nilikuwa nao na akili lakini kumbe ni bure kabisa. Maji ya kisima kichwani, nafikiri maji ya chumvi, hamna kitu. Kwanza mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unapenda sana mwanamke akupelekeshe? Kwa nini unampa nafasi kubwa sana katika maisha yako mwanamke? Yaani mwanamke amekushika mwanangu, anakupelekesha na kutaka yeye mwanangu. Eh?
Nangu mimi sipelekeshi ule moyo tu. Yaani mapenzi nilokaa nayo mimi kwake na yeye mapenzi alokaa naye kwangu Ndio mwisho wa siku unaona tunafanya yote hayo.
Labda nikuulize kitu kimoja, mambo mangapi hapa mnakuja humu ndani humu? Nawaachia geto nyinyi. Mnapigana sana. Mimi naenda kulala huko kwa Maliki wapi najua mimi mwenyewe. Nakuacheni sana humu ndani. Mwisho wa siku saa nyingine nakutadi mashuka mimi nafanya mambo yenu yale mnachafua sana, lakini mimi nakuja. Nishai kuongea. Lakini unajua sasa hivi naongea kwa sababu inaniuma. Ninapokuambia wewe kitu hutaki kunisikiliza. Nikikwambia bwana bwana hivi na hivi na hivi, siku mimi nimekupa masaa mangapi?
Yaani mimi mwanao, yaani hata kama nitakawa wiki humo ndani ya nyumba, wewe inabidi uvumilie tu.
Wiki.
Sasa wewe wiki umeona nyingi sana.
Sione hiki wiki. Yaani bora hata ungesema bwana siku moja au na siku moja yenyewe nyingi. Masaa mawili matatu. Wiki tena mimi nitalala wapi?
Yaani wewe hata ukilala popote. Unajua nitumie elimu nao waweze kufaidi.
Tena hayo mambo umesema mwenyewe umeongea ushamaliza wewe na mtu wako mtajua wenyewe. Fanye mambo mimi tumbo linaniuma sasa hivi sijisikii vizuri na njaa.
Mimi mfukoni humu nahisi sijui nina bei gani. Hebu ngoja mwana.
Na mimi leo utakiwa mwanangu kuondoka. Hadi
Mimi nina 300 tu hii hapa hii. Tena 300 wenyewe, yaani hapa inabidi nikupe. Wewe chukua hii.
ndogo hiyo bwana.
Sasa mwanangu si naenda kununua ndazi moja. Yaani hapa naenda kununua ndazi moja na wewe ndazi moja. Alafu hii hapa 100 inayobaki tunakawa tunanunua maji yale.
Sikia, nipe zote hizi hapa, nipe zote.
Hapa wewe nunua moja na mimi nanunua moja. Alafu 50 50 zilizobaki tunanunua maji. Sasa wewe unataka tena zote. Wewe una shida wewe. Yaani nini
Hamna basi nipe.
chukua 100 tu, unaleta mambo ya ajabu.
Mia ndogo bwana.
Hapa unadai 50. Yaani ile 50 naenda kununua maji na kuletea.
Sawa. Acha nikachange. Tumbo lishaondoka.
Mwanangu usipoleta uje tunagombana.
Wala ina fanya mapesa mwanangu.
La 86 yale. Nikipiga hela la 100 nataka kitu kidondoke. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi niwe humu tu natafuta hela, niwe nachangia mimi, niwe napika, niwe na kila kitu, wewe umekaa tu ndani kama zigo.
Kwani jana mwanangu nani alitoa hela? Wewe ulikatoa hela jana wewe? Mbona unakaa unazingua sana mwanangu?
Na mtoto watu nakonda. Wewe umeniona mimi nimekuja hivi mimi. Wewe unataka kunikondesha, kuniua bure mtoto wa mwenzio bwana. Na kwa nini unifanyie hivyo bwana? Iko. Nimekuja.
Wewe
Dani.
karibu bwana.
Asante baba wangu.
Yaani nilikuwa nakumisi muda si mrefu hapa. Yaani usingali kuja hapa, mimi nilikuwa nakuja mimi huko.
Acheni kudanganyana.
Wewe mwenyewe nakumisi ndio maana hata sukari.
Oh, sasa wewe umelala saa ngapi?
Kausha bwana.
Wewe si ulikaa macho wewe?
Nimekuja na chips hizi hapa mimi.
Hey, vitu amazing. Vitu amazing. Chips. Chips tena. Amazing. Ah.
Ulijuaje kama mimi nilikuwa na njaa?
Mwanangu wewe si ulikaa umelala wewe? Wewe ulikaa umelala hapo. Acha uloo.
Shemeji. Shemeji.
Ah, wangu sio shaka yako.
Yaani wewe mzoee. Yaani wewe jinsi unavyomuona ndio alivyo.
Naishije?
Nimeanzisha mimi. Kamaliza. Na wewe umo tena?
Unakula wote.
Mimi nimeshiba, yaani wewe kula.
Mbona kula mwenyewe?
Ule mimi na wewe. Umeshiba. Huyo sinamjuaga nani hajalaji.
Basi kuwa mpole basi. Mbona unakuwa kana mtu ambaye sio mstaarabu lakini
Na tabia mbaya kumsema mtu wakati wa kula. Mbaya.
jaribu kuwa mstaarabu basi.
Sababu unajua wewe.
Naomba yaani wewe mvumilie tu.
Na mbona unakula kichafu hivyo?
Hapa mimi na malaria ukinikuta niko mzima. Wewe mwenyewe unajua. Malaria ya mimi.
Mwanangu, kula kistaarabu basi. Mbona unakaa sio staarabu mwanangu?
Unadondoshea humu humu, unatafuna afu unadondoshea humu. Sasa ndio ustaarabu gani?
Asema wewe basi.
Yaani
Ndio.
Naomba. Wewe mwanangu na mambo ya ajabu kweli. Sasa na hizi chips wewe uzidi. Wewe unajifanya wewe mtu kaja na chips staarabu. Hizo zambi unanipata. Wewe hauli. Wewe hizi uzili. Mimi mtu ndege wangu amekuja alafu unanirushia. Ni mwende tena ba. Wewe hizi usili. Yaani bora naonekana na roho mbaya lakini sio kukupa wewe usili. Mimi nakwambia usili. Wewe unaleta mambo ya ajabu hapa. Kwani wewe ndio unanunua hizi?
Unatuponda kitu jamani, unapata dhambi wewe.
Yaani ni bora mimi nende nikazitupe lakini sikupe wewe. Yaani mimi na imani hakuna mtu ambaye akosei. Mimi naomba unipe nafasi ya pili tu. Yaani unisamehe kwa mara nyingine ile.
Hakuna nafasi ya pili, ya tatu wala ya nne hapa. Hivi wewe mtu gani kila siku una kazi ya kuomba msamaha kwa makosa anayofanya mtu mwingine?
Yaani mimi nimemwambia, yaani haki ya Mungu tena mimi nimemwambia yule pale.
Kama umemwambia kwa nini makosa yanazidi kuhesabika? Kwa nini anaendelea kunizoea zoea? Kwa nini ananifanyia vitu kama vile? Kwa nini?
Yaani yule ananiharibia sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Sasa na kama kukuharibia kakuharibia kweli.
Nisamehe.
Kuanzia sasa Dani, unanitaka utakuja hapa. Mimi ukiona hii sura yangu inakanyaga kule kwenu, chukua maji ya moto yachemshe, nimwagie niungue uso wangu. Mimi siwezi kuja nyumba ile tena.
Yaani usiseme hivyo sasa.
Ndio nishakwambia na nimemaanisha.
Wewe ukisema hivyo unakaa unaniumiza mimi sasa. Mimi naomba uje tu. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Kwetu upajue.
Napajua lakini mimi nishazoea wewe unapokuwa unakuja kule ninakwambia.
Utakuja hapa sasa. Sasa nije wapi wakati rafiki yako hanitaki pale? Wewe umeona mambo alionifanyia? Mimi kweli nanunua chakula changu, mtu anakuja anakula kama cha kwake. Bado ya hapo navumilia tu, nagongewa milango mimi kama mwizi. Dani, mimi ni mtoto wa kike. Chukulia haya rafiki yako anaonifanyia, ungekuwa unakuja hapa kwangu, afu mdogo wangu ndo anakufanyia mambo kama yale. Ungekuwa unajisikiaje? Mimi nahisi pale mimi sitakiwi.
Basi mimi naomba unipe nafasi ya mwisho. Yaani mimi nakuahidi haiwezi kujirudia tena hivi.
Nakwambia hivi, nikikupa nafasi ya mwisho, chukua kisu nichome.
Yaani usiseme hivyo.
Chukua kisu nichome kama nitakusamehe kwa hilo.
Kwa hiyo wewe mimi unipendi. Sina kuuliza wewe, kwa hiyo wewe mimi unipendi? Mimi sikuuliza swali lakini au ndo unataka kunipenda unipendi? Mimi naona unanipenda.
Nakupenda, tatizo ile rafiki yako Dani.
Sasa wewe unataka utaniua kwa pressure sasa. Yaani unajua unaongea unakuwa mkali vile. Yaani ukiwa mkali mimi nakuwa naumia moyoni.
Dada. Dada. Dada Flora. Oh. Sikuelewi na kuona uko busy mwenzangu toka jana. Vipi? Kulikoni?
Shoga yangu niko hapa na chati.
Ndio sikuelewi ndio nakuona una chat lakini toka jana nini simu mpya?
Basi ngoja nikwambie, kwa sababu tangu jana unakera nafsi yangu. Jana nilivyokuwa nimetoka zangu bwana, nimekaa zangu sehemu namsubiria nani, Omari wa bodaboda aje. Mara vu nasikia mdinga umepaki hapo pembeni yangu. Shakio, dada, habari yako? Nzuri. Samani, unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani. Shoga yako kwanza nikaamkia, shikamoo, shikamoo nyingi. Basi naweza kukupeleka. Nikamwambia sawa, maana mimi pale ukizingatia nilikuwa nasubiri bodaboda. Alafu tena naletewa gari nikatae. Shoga yangu nikaingia kwenye gari. Ah, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Flora. Unakaa wapi? Nikamwelekeza. Ah, basi sawa, mimi naitwa fulani. Okay.
Umeolewa? Nikamwambia mimi sijaolewa. Ah, hujaolewa vizuri, naomba namba yako ya simu. Nikamwambia mimi sina simu. Upo? Sina simu. Ah, mrembo kama wewe utakosaje simu? Shoga yangu mimi nina simu tena hapo nitasema nina simu. Kaka, ha. Kaambia mimi sina simu mrembo, lakini mimi sina simu. Simu yangu bahati mbaya ilidumbukia kwenye maji, sijajaliwa uwezo wa kununua tena. Ah, usijali, mimi nina kasimu hapa sikatumii. Shoga yangu natolewa kasimu kenyewe iPhone 6.
We.
Ehe. Nikamwambia itanifaa ingawa itanipa ugumu kidogo kutumia. Basi akanipa simu pale. Tukaenda sehemu, akaambia sijui nataka kuongea na wewe mawili matatu. Nikamwambia sawa. Oh. Kwanza hivyo nipa simu, mimi nikamuuliza kaka unafanya kazi gani? Maana nakuona una spidi. Akaambia hakuna, usijali utanifahamu vizuri. Haya, basi tumekaa hapo hiyo sehemu, akaniambia anataka kuolewa. Shoga huko hiyo hiyo.
We.
Nataka kuolewa tena. Kamwambia sawa, haina neno, lakini nipe muda kwa sababu mimi na jamaa zangu lazima niwaeleze. Basi tukaachana pale, shoga, nikakatiwa mkwanja hivyo. Oh, nione leo niko soft soft.
Mwenzangu, nakushangaa hata mimi sielewi.
Mama nikapewa laki hizi na nusu.
We. Hey.
Eka vocha, sijui eka vocha, nikasema shoga yangu hii vocha. Haya siku ndo napewa hela shopping shilingi ngapi? Basi tukaachana zetu pale, nikaja tena tukanishusha hapo juu, maana nimeona aibu kuja maporomokoni tena kuja kujishusha. Nikaja zangu hapa nyumbani, sasa hapa ndo tunachat, ananisumbua eti oh, sijui wazazi wako tulete barua sijui na nini. Tena mi kweli nimeona naye, lakini mi nafsi yangu haipo kwa yule jamaa. Mimi bado nampenda Dani. Sasa mi nafikiria yani
Unanichosha bwana na habari zako. Yaani Dani ana nini dadangu? Dani ana nini kikubwa mno? Mtu wenyewe maskini, ana chochote eti Dani. Angalia pesa wewe, usijali mapenzi sasa hivi. Nimeshakwambia dada Flora kasafiri na wewe unapata mwezi. Sasa sielewi unapoendelea kuniuliza maswali yako.
Unajua mimi sijaona sababu mpaka wewe unakaa unaongea yote haya. Mimi nimekuja hapa kumuulizia Flora kipenzi changu.
Sasa narudia tena. Dada Flora kasafiri na huu unapata mwezi. Hategemei kurudi leo wala kesho. Kwa hiyo ninachokuomba tu baba yangu au kakaangu, ukiondoka hapo uondoke jumla. Sitaki nikuone tena unakanyaga katika hii nyumba.
Unajua kila sehemu duniani hapa ina jina lake. Hakuna sehemu ambayo haina jina kwenye hii dunia. Sawa, kasafiri, amekwenda wapi sasa? Hicho ndo nahitaji kujua mimi.
Hivi wewe mbona msumbufu na kwa nini hutaki kuelewa? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Naomba utoke. Dada yangu kasafiri. Hawezi hapa tena kurudi. Yaani harudi leo wala kesho. Ninakuomba uondoke na sitaki tena nikuone unakanyaga katika nyumba hii.
Unajua wewe ni msichana nzuri sana, lakini unakaa kana nyoka vile. Unajua nyoka ana rangi nzuri, lakini mwisho wa siku anatema sumu. Yaani wewe maneno yako ni sawa na nyoka, yaani ni sumu.
Nichosha kabisa na ngojera zako. Kila ninachokwambia haunielewi. Sasa huyo Flora wako mimi ndio mke wako. Kama hautaki kunielewa mimi, je, utamuelewa nani? Wewe hutaki kunisikiliza? Haya, endelea kukaa hapo kumsubiria Flora. Maana sikuelewi. Kila ninachokwambia unielewi.
Yaani mimi kama sijamuona kila siku nitakawa narudi hapa mpaka nipate Flora. Yaani ndio hivyo mwanangu, yaani hivyo ndio ilivyokawa. Yaani huko mtoto anaongea huko anajibu. Yaani unajua kanivuruga ile kinoma. Mara anambia kasafiri, mara anambia yule alipoenda, yaani sielewi.
Mwanamke kishaondoka. Tunakuja sasa. Sasa ndio achana. Fanya kazi.
Oh, najua mimi nimesahau yeye. Yaani moyo wangu wote uko kwake. Yaani kila wakati ninakaa na mawazo na yeye. Yaani yule sijui kaondoka na moyo wangu, yaani sijielewi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe mwenyewe unajua ni nini ambayo tunafanya. Kwa kodi ya nyumba. Na ni nani ambaye anatakiwa alipe sisi? Tutalipa vipi ikiwa hatuna hela? Ndio maana nakwambiaje, akili zetu zihamie kwenye swala la kutafuta pesa, si mwanamke tena. Kwanza mimi nimekuwa busy na wewe, nimeshindwa kweli kwa sababu alikuwa anakuongoza.
Yaani wewe baada ya Kunionea huruma mshikaji wako. Yaani wewe unakaa wa kwanza kushukuru. Yaani wewe wa ajabu kweli.
Nikuone huruma nini? Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe toka ulipozaliwa hujawahi kupenda? Hujawahi kuwa na mwanamke mwingine, yule ndio wa kwanza?
Mimi nimewahi kupenda, lakini sijawahi kupenda mtu mzuri kama yule.
Bwana, changanya mapenzi yale yale. Achana naye, fanye kazi. Oya. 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 Ongea na wengu.
Mwanangu, mbona tunazikuana mwanangu? Yaani ndio wewe umekaa taisole tu. Mbona unazikua mwanangu?
Sema nini mwanangu, wewe unazingua. Sikufichi, mimi nakwambia kweli unazingua. Nimetoka asubuhi hapa tumeongea vizuri, nimekwambia mimi natangulia kule skani. Wewe njoo, umelala. Umeangusha, ni umekaa kabisa hapo. Ndio nini sasa?
Mwanangu, mimi sitaki kufanya kazi. Yaani kana unapajua alipo Flora wewe niambie twende. Lakini kazini wewe nenda mwenyewe bwana, acha kunizingua.
Bwana, naongea na wewe mwanangu.
Mwanangu, mbona unakaa unazingua mwanangu? Kwani kufanya kazi ni mtu lazima?
Wewe mimi nilikuwa najua kwa utatoka hapa tungekula kule maskani mwanangu. Wewe umekuja umelala hapa rafiki yangu. Mimi nimeenda skani kule, nimeenda kupiga kazi, mimi najua unakuja mwanangu, umelala hapa, narudi huku mimi nakuta hapa umelala mwanangu.
Mwanangu, sikiliza kwa makini. Mimi ninakwambia sitaki kufanya kazi. Yaani kana unapajua alipo Flora wewe nipeleke. Lakini mimi mambo ya kazi sitaki. Hebu niache. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Mimi ubongo wangu unamwaza Flora, wewe unaniambia mambo ya kazi. Wewe unanibastisha. Acha mambo ya ajabu bwana.
Hiki kichetu hiki kimechetuka hiki siku hizi ndio nini mwanamke? Mwanamke. Mnajifanya mnajua kupenda nyie. Sikiza nikwambie. Sawa. Twende tukafanye kazi. Kazi ina umuhimu. Kazi ndio nakufanya wewe ule. Kwa hiyo mimi nitakuwa kila siku nakutolea hela wewe unapika chakula unakula tu kutoa hela za kulia.
Mwanangu, acha kupiga kelele basi. Unajua mtu anapokaa amelala, anakaa amepumzika. Sasa wewe unapokaa unapiga kelele unakuwa unazingua mwanangu. Hebu tulia basi. Yaani ubongo wangu hapa unamwaza Flora. Uona hapo mambo ya kazi unakuwa unazingua. Hebu niache bwana.
Mapenzi yote yamekuwa hivi kweli kweli. Sikia sasa. Mimi sitaki kuzungumza mengi. Wewe sitaki kufanya kazi, wewe utakuwa mtindo wako huu. Wewe unataka kuniambia utakuwa ule, au si?
Mimi sijisikii kula. Yaani mimi kana unapajua alipo Flora nipeleke, lakini mimi sijisikii kula. Yaani sitaki chochote kile. Mimi namtaka Flora. Kama Flora unapajua alipo wewe niambie twende. Lakini mambo ya kazi wewe nenda mwenyewe.
Mwanangu utakaa unamfikiria demu kila siku wakati hujui alipo, kashaondoka, ushasikia kaondoka. Kakukimbia, hakutaki. Unatakiwa ujiongeze sasa hivi, akili yako ijiongeze kutafuta pesa. Sasa unapokaa hivi na nini yani, tukinukishe sasa. Toa buku na mimi buku tukinukishe tupite hapo.
Mimi sijisikii kula. Wewe unajisikia kula kula.
Dada, kama nilivyokuambia, yaani uji wangu hapa ni kuja kukueleza tu kuhusu Dani. Dada, Dani amebadilika sana. Yaani Dani wa sasa si yule Dani ambao wa zamani. Dani sasa hivi hataki kufanya kazi, hataki kufanya shughuli yoyote ile. Na ukiuliza kwa nini hataki kufanya kazi, ni mwanamke. Yaani sababu kubwa ya kukosa kufanya kazi ni mwanamke. Yaani toka mwanamke wake alipoondoka, sio alipomkimbia, basi sasa hivi amekuwa amebadilika kweli kweli. Kwa mimi nikaona sio mbaya. Mimi nimejaribu kukaa kuzungumza naye, kumweleza, lakini hakutaka kunielewa. Nikaona basi mimi nije nikueleze wewe dada yake. Maana najua ukienda wewe labda ukiongea naye anaweza kukuelewa kwa sababu ni ndugu yako. Unaishi naye tu pale nyumbani.
Sawa, mimi nashukuru kwa kuona umuhimu wangu kunielezea kuhusu jambo hili. Mimi nashindwa kujua mdogo wako ni kitu gani ambacho kimemsibu.
Ambayo anashindwa kuelewa. Kazi ndio msingi wa maisha yake. Kwani anapenda kumng'ang'ania mwanamke? Huyo mwanamke mwenyewe hamtaki. Laiti angempenda, angetulia naye, angeendelea kubaki hapa mtaani, lakini sikaamua kuondoka. Inamaanisha kwamba hamtaki. Yaani hata sijui nifanyeje kuhusu Daniel.
Mimi naona tu kwa sababu mimi ameshindwa kunielewa kabisa.
Jali mdogo wangu, mimi nashukuru. Najitahidi kumtafuta Daniel niweze kuzungumza naye na nijue tatizo ni nini. Kitu gani ambacho kimemsibu mdogo wangu au karogo. Lakini hata mimi nashindwa kuelewa. Hivi mwanamke ndo afikie hatua hiyo kweli jamani? Maanake ile ni hatua ya kuchanganyikiwa sasa. Kiasi kwamba mtu hadi anaona kazi ni mbaya kwa sababu ya mwanamke kweli jamani. Kama achanganyikiwi mdogo wangu ni kitu gani?
Acha mimi nikuache.
Mimi nashukuru, karibu.
Mimi niendelee na shughuli ya kwanza. Shughuli na kushughulika.
Haya, karibu sana, mimi nashukuru.
Naona leo patupu. Naona mifumo.
Hamna bwana, usijali, tunafika. Dani, kwani hutaki kufanya kazi lakini? Kwa unapenda maisha unayoishi? Wewe unashindwa kufanya kazi kwa ajili ya mwanamke kweli jamani? Mwanamke anakusaidia nini mdogo wangu? Tayari mwanamke mwenyewe kashaondoka, bora angekuwa hapa, tungesema labda anaweza kukusaidia kitu. Lakini wewe unampenda, yeye hakupendi. Angekuwa anakupenda asingeondoka. Baba mimi kaniambia kila kitu kuhusu wewe. Wewe unashindwa kwenda kufanya kazi. Wenzako mbona wanaenda? Na wewe ni kama baba wa familia sasa hivi. Sisi tunakutegemea wewe. Sasa ukishindwa wewe kufanya kazi, sisi tutaishi vipi? Na wewe ndio tegemezi letu sisi. Na mdogo wangu, jaribu kubadilika basi. Jaribu kuwa muelewa. Elewa yule mwanamke hana mapenzi na wewe, achana naye kabisa. Msahau katika maisha yako. Yeye hakupenda hata kidogo. Kama angekupenda, angetulia hapa mtaani na angebaki na wewe. Lakini jua kabisa hajakupenda na ndio maana kaamua kuondoka. Upo. Sasa nakwambia hivi. Kama utaamua kubaki hapa nyumbani, tushindwe kwenda kufanya kazi, endelea kubaki hapa nyumbani. Lakini nikirudi tena kwa mara nyingine,
Yaani katika siku zote leo Mungu kanionea. Maana nimetaka kushusha, yaani nimeshusha kitu chini ya kiendi, juu akimiliki kati kati. Nakwambia kitu fulani hivi amazing, sio cha nchi, iko kitu hatari baba. Wewe nusa tuone. Umeona? Harufu si ya nchi. Kitu amazing kabisa.
Unajua mwanangu, wewe unazingua. Wewe mwanangu, lakini unaleta mambo ya ajabu. Yaani unatakiwa ufanye hivyo. Mimi leo nataka nikumamanue hapa. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe mbea.
Mimi bado sijakuelewa hapa. Naona unafunga funga tu. Mama Nua, hebu eleza ukweli. Mama Nuka, hebu zungumza nini sijakuelewa maana umbea sijui nini sijakuelewa unamaanisha nini?
Na maana wewe hujui ulichokifanya.
Sijui ndio maana nikakuuliza.
Wewe unajua, yaani kitu ulichokifanya wewe unajua. Sema unajifanya hujui. Sasa kule kwa dada wewe ulifanya.
Hii? Sasa mimi si nimeenda kusema ukweli.
Kweli huo nani kakuruhusu wewe useme kweli?
Kwa hiyo umbea wangu mimi kwa sababu kusema ukweli, si ndio? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Sasa hivi kwanza mwanaume ukiwa mbea dili. Sawa? Na mbea siku zote anaeleza ukweli. Ila zile taarifa ambazo anazozipeleka kwa watu Zinakuwa sio muda wake mwafaka kuzifikisha kwa watu. Muda wake unakuwa bado. Mimi ndo nazifikisha. Mimi nimefikisha taarifa mapema. Wewe unakaa hapa ndani ufanye issue yoyote, umekaa unalala, unashindwa hata kubeba glasi ndani, yaani uvivu kazini, uende kufanya, uende job kule kwa chao cha magari, naenda mimi peke yangu. Sasa unafikiri itakuwaje?
Mambo ya ajabu mwanangu. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe mbea. Wewe umezingua. Nini usiongee mambo yako? Yaani kwa nini utoke ndio kuongea mambo yangu mimi? Hapo umezingua. Yaani wewe mwanangu, lakini mimi leo nakupambanua, umezingua. Yaani wewe unatoka mtoto wa kiume unakuwa kama mwanamke bwana.
Sawa, unanitukana labda mimi
Yaani umepita nyumba kibao kwa unaenda kuongea umbea ambao hata
ndio sinasema ukweli, ndio maana nikakwambiaje siku zote mbea. Umeona? Hana lawama. Kwanza hapaswi kulaumiwa kwa sababu mbea anazungumza ukweli, ila tu kitu kimoja. Zile taarifa anazozitoa yeye anawahi kuziwaisha kwa jamii, kwa watu pasipokuwa na wakati wake maalum. Kwa hiyo mimi niliwahi kualisha hivi na nini, niliona kawaida tu.
unatoka kama fulani.
Niache.
Unaona kwa
Si nataka niingie ndani.
wewe leo umu. Wewe si fresh. Sasa umo ndani kwa wewe.
Jamani, sasa nitayatangaza sana. Nitazungumza sana. Nitazungumza sana jamani. Mtu mwanaume dume zima alifanyi kazi eti kwa sababu ya mwanamke. Mmeona wapi nyinyi vitu kama hivyo? Dume kama hili kukosa kufanya kazi, kushindwa kubeba hata glasi. Adigita alilili.
Bwana, yaani hii kweli hali ngumu. Yaani toka asubuhi mpaka saa hizi hata shilingi 200 sina. Tutakuja kufa njaa siku hizi.
Acha ndugu yangu. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi gari moja tu. Na hapa nilipo nina njaa vibaya mno. Mimi ninavyofikiria siku zinafanana. Ndio maana kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ha.
Zinatofautiana kwa majina mpaka matukio.
Nyi wanaume. Mimi toka asubuhi sijakula, nasilalamiki. Nashangaa nyi wanaume mnalalamika nini? Ah, wewe njaa ya kukunya wewe. Wewe kikunya njaa ukipata adabu, haija kukunya njaa wewe.
Hebu subirini kwanza tuze vitu vya msingi, maana nyinyi mnaongea ongea. Mwanangu Dani yuko wapi?
Wewe tena unataka kuharibu. Kwani kwanza Dani usimtajie kabisa. Hakuna mtu ambaye ananiuzi sasa hivi kama Dani. Dani sasa hivi si mfanyaji kazi pale nyumbani, si huku kazini. Ukimwambia twende kazini hataki. Yeye kazi yake kulala kukaa. Na yote hii kwa sababu ya nini? Mwanamke. Mwanamke. Mwanangu anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya mwanamke. Wewe shangaa. Mwanamke anafanya kufanya kazi. Yaani pale sasa hivi nyumbani hafanyi shughuli yoyote. Sababu ya mwanamke. Yaani mwanamke wewe, mwanamke wewe.
Mwanamke. Wewe sikia. Unajua mbona kumshangaa? Unajua njia hii. Hii njia hii. Njia hii ina matatizo. Wewe.
Mama, huyo.
Njoo, njoo. Wewe. Njoo. Wacha kwanza. Toka huko.
Ronaldo.
Na wewe unataka.
Kanipiga mpira kichwani.
Wewe unataka lakini sisi tunawaambia masuala ya kulea lea abaki kwao. Miji haya.
Mbona nani kamruhusu aje?
Wewe.
Hivi wewe Dani ni mtu wa aina gani? Eh? Ina maana maneno yangu yote siku zote nimetwanga maji kwenye kinu. Kwa nini unashindwa kuelewa wewe? Kwa nini unashindwa kufanya kazi Dani? Hivi akili yako inafanya kazi sawa? Au umeanza kuchanganyikiwa mdogo wangu? Hmm? Yaani kweli unajua yaani nashindwa kuelewa kabisa unajua wewe. Wewe ni mtu wa aina gani Dani wewe? Unaangalia mwanamke wewe, mwanamke hakutaki, mwanamke hataki kusikia hata habari zako. Mbona kwa kinganizi kiasi hicho? Mbona unashindwa kuwa na maamuzi yako? Dani, sitaongea na wewe.
Unajua kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Na mimi ndo maamuzi yangu, naomba niache.
Dani. Dani.
Sawa. Naongea na wewe, mimi nakupigia mtango niko kule mpaka hapa nafika na usiku. Nini tatizo lako?
Na mimi niache. Yaani mimi ndo unanivuruga.
Tena nini?
Yaani mimi nina mawazo kibao katika maisha yangu, unaona?
Sasa mawazo napita barabarani hivi wewe utakusikiza nikwambie.
Kama nilivyokuambia blaza. Yaani mpaka leo ninavyokaa hivi. Hivi yote nimekaa kwa sababu ya mapenzi tu. Ndio maana maisha yangu yote naona yanaharibika. Yaani naonekana mtu ambaye siishi katika dunia hii.
Pole sana. Pole sana. Ila kwenye mahusiano unatakiwa uwe makini sana. Na wewe huwezi kuwa wa kwanza au wa mwisho kwenye kupata matatizo katika mahusiano. Umeelewa? Ila unatakiwa ujifunze. Na huwezi kujifunza bila kupata kuona kufanya makosa. Ukatazi kupenda, kupenda unaweza kuruhusiwa kupenda, lakini lazima uwe makini sana na mahusiano kipindi hichi. Unaelewa?
Nakuelewa. Lakini tatizo nilokaa nalo mimi, yaani siwezi kuishi bila ya yeye. Yaani moyo wangu kila ukikaa unamwaza yeye tu. Yaani hautaki. Kila wakati napata msongo wa mawazo mimi. Ndio maana unaona mpaka pale nikawa vile nilivyokawa.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ninaosha magari kule bondeni kule.
Kipato chako kikoje kwa siku?
Yaani mimi kwa siku kama Mungu anakuwa ananipendelea siku hiyo, naweza nikapata 6,000 au 5,000. Lakini kama siku Mungu hajapenda naweza nikapata 3,000. Yaani nakushuka chini. Yaani nakuwa sina kima maalum.
Mimi nataka kukusaidia. Unaweza kufanya kazi nyumbani kwangu, kazi ya nyumbani pale, kusaidia mambo ya nyumbani.
Mimi naweza blaza. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kitu kizuri. Mimi naweza. Yaani nakuahidi siwezi kukuangusha.
Sawa. Lakini lengo langu mimi kukusaidia wewe uweze kuwa pale, nitakuwa busy ili usipate nafasi nzuri ya kuweza kuwaza vitu vya namna hiyo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa ni promise mimi vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwa na stress kama hivi ninavyokuta barabarani, kwa mfano nikakugonga na gari au mtu mwingine mpumbavu mmoja akapita kalewa akakupitia na gari, hizi tusingeweza kuongea mambo kama hayo. Sio, unanielewa? Wewe mtoto wa kiume unatakiwa uwe strong.
Yaani nakuahidi siwezi kukuangusha.
Haya, hamna shida. Karibu sana. Karibu sana. Vipi? Bize mwenyewe. Hivi mke wangu umetulia, mwenyewe una chati.
Hakuna.
Ni mke wangu. Na hivi huyu anaitwa Daniel, kijana ambaye nimemchukua. Nataka tusaidie saidie hapa kazi kidogo.
Sawa, habari yako? Salama kabisa. Nashukuru kukufahamu.
Karibu sana. Mama, unataka kuchati nini? Mbona huko nje? Nini tatizo? Umeme, karibu sana. Mbona washikaji mama?
Sasa kuna washikaji ndio uniagi mume wangu.
Yaani mama kuangalia kuona marafiki hapo na basi nisamee. Nimekosa.
Afu baby, kaka umemtoa wapi?
Huyo dogo.
Ndio.
Nilikutana naye sehemu, akanieleza shida zake, nikaona ni bora nimlete nyumbani msaidie kazi. Kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Hajasaidia kazi mume wangu.
Kwa hiyo mimi nipo, dada ya kazi yupo, bado tu watu hizi kazi hazifanyiki ndani bila yeye, si ndio? Lini mume wangu umeshaikuja kwa kuta makazi yamerundikana humu ndani?
Yaani mke wangu hii pia nimekosea. Nimetumia huruma tu kwako mke wangu. Mfanya kazi wa ndani wa kike akafanya kazi kwenye mifugo aje ndani. Wewe pia uende, au kama mlikuwa mnahitaji mtu wa namna hiyo. Au nimuondoe pia au
Sijasema umfukuze mimi, lakini ninacho complain mimi, mume wangu huwa unanishirikisha. Unakupata na unakuja na mambo kama haya, unaniambia mke wangu kuna mtu hivi na hivi na hivi. Mimi nakushauri sawa, mlete au usimlete. Okay fine. Keshafika. Kama ni kibaka, tunaamka hapa tunakuta kila kitu kimeibiwa asubuhi humu ndani.
Naomba msamaha na hilo pia. Nimekosea. Nastahili nikushirikishe. Nisamehe.
Tuzingie tuwe tunashirikishana hapa. Sababu mimi ni mke wako. Mimi mbona nikitaka mambo yangu hapa nakushirikisha? Wewe unajiamulia tu kuchukua uamuzi kwa sababu wewe ni baba mwenye nyumba humu ndani, si ndio?
Basi na hilo pia nisamehe. Nisamehe. Maana naona tunapoelekea huu mjauzo utakuwa kitu. Kila kitu tunakomplain unakuwa uongo. Nisamehe. Elewa.
Wewe mwanangu ulikuwa ukipita kwa huko. Poa mwanangu. Ila mwanangu.
Kama yupo Daniel. Daniel pale nyumbani haonekani toka mlipokuja siku ile kuja kumwambia basi amesusa, hajarudi nyumbani, mimi namtafuta kila siku. Mimi nimetafuta kote mpaka nimechoka. Ndio maana nimekuja hapa nikajua yupo hapa. Kumbe nakuja hapa na yeye pia unaniambia hapa hayupo. Daniel hayupo.
Sasa itakuwa ameenda wapi jamani?
Mimi hata sijui
Au maneno yangu ya siku zile alimkera.
hapo hapo. Mimi nahisi hivyo tu kwa sababu mimi mwenyewe tumechambana sana. Kaniambia eti oh, we mbea, umeenda kwa dada umeeleza si mimi sifanyi kazi, mimi si sifanyi nini kwa sababu ya mwanamke. Nikasema haiwezekani. Nikamchamba na mimi tukachambana kwa kweli, nikamchamba hapa, nikamchambua, nikamnyambua.
Ah?
Sikumbakisha hata kidogo, nimemchamba. Hatari. Ila samahani kwa kumchamba kwa
Hapana, usijali, lakini mimi nijua labda alimchamba mimi.
Na mimi nimemwambia nikamwambia bwana mbea, dili kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kike mbea ndio haifai.
Hapana mdogo wangu, wala sio mbea. Wewe ulizungumza ukweli kabisa. Sasa mbona dada amenichanganya? Anataka kwenda wapi? Au kamfuata mwanamke?
Kwa mwanamke sidhani, kwa sababu mwanamke hata hajui kaenda wapi.
Eti? Kwa hiyo mtoto kwa marafiki zake wote hayupo.
Nimemtafuta kote, nimemkosa kote. Hata kazini sasa hivi haonekani. Nyanja zote simuoni. Kajua labda yuko huku, kumbe na yeye pia anajua.
Dada mbona mimi ananichanganya lakini.
Wewe. Njoo. Njoo hapa. Sogea hapa. Ah. Sogea hapa. Unafanya nini?
Tulikuwa tumekaa tu.
Ulikuwa unafanya nini huko nyuma na Dani?
Tulikuwa tumekaa tu tunaongea.
Jibu swali langu. Ulikuwa unafanya nini?
Ndio tulikuwa tumekaa.
Kwa maana hiyo kucheka huko na Dani ndio kunako kufanya mndani unalipwa mshahara, si ndio? Mmekaa huko nyuma, mnatekenyana, mnacheka, kazi hata moja hujafanya tangu asubuhi. Ndio kazi iliyokuleta mundani kwangu. Eti kazi zote nimeshamaliza. Kazi zote ushamaliza. Hiyo huko nyuma kinachokufanya uende huko nyuma hapa nini? Nisikilize wewe mdogo. Usinipande kichwani.
Mimi mwanasheria. Anaweza kushika. Na kuna tatizo gani?
Miongo nisikilize. Mimi siwezi kufumbia macho pumbavu kwa mimi nauona. Umenisikia? Nimekaa zangu huko ndani nasikia tu vicheko huku nyuma, mara watu wanatekenyana, natoka nakuta huyu na pumbavu mwenzio huko nyuma wamekaa wanacheka cheka. Tangu asubuhi, tangu ameamka huyu mtoto wa kike mpaka sasa hivi hajafanya kazi yoyote tangu asubuhi. Kaka huko nyuma anatekenyana na huyo pumbavu mwenzie.
Hapana dada.
Kelele, nyamaza. Nyamaza. Ongea na mlango usifunguke. Umenisikia wewe?
Hivi no. Kwa hiyo kama amekosea huwezi kumwelekeza taratibu. Ni mpaka upige makelele kama mtu akusikie kwa barabara yako unapiga kelele. Huyu ni binti mdogo, mwelekeze moja mbili, anakuelewa. Simtetei, nasema kama anakosa, mwelekeze taratibu. Sio na focus tu.
Wewe ndio unaelewa.
Wewe kuna tatizo gani?
Hapana shemeji, hakuna chochote ambacho nashangaa tu nilikuwa nimekaa huko nyuma na dada. Dada amekuja anaanza kunipokea. Ambaye sijui nategemeana, sikufanya chochote.
Endelea na kazi.
Hata kama dada, hata kama unatakiwa na mimi unifikirie. Unachofanya kusema ukweli hapana, unanikosea, unanikosea hujui tu. Unanifanyia makusudi, sio vizuri.
Kwani mimi na wewe nani alianza? Wewe si ndo umeanza wewe?
Ndiyo mimi nimeanza, lakini ninachokwambia kinatokea.
Wewe muongo. Yaani wewe kama ungelikuwa unanipenda mimi, Usingeniacha mimi kule na kuja huku kuolewa.
Maisha hujui tu. Hujui nini kinaendelea maisha. Wewe mwenyewe unajua wapi tumeanza mimi na wewe, si unafahamu hilo?
Yaani wewe unasema unanipenda mimi, alafu unaolewa na mtu mwingine. Alafu cha kusikitisha zaidi, yaani umebeba ujauzito juu wa mtu mwingine. Uniona mimi mjinga, bado unasema unanipenda.
Penda bwana, hutaki kunielewa.
Unasema unanipenda wakati unaolewa na mtu mwingine unaogopa.
Siogopi. Wewe unajua mimi jinsi gani nakupenda Dani. Wewe hujui tulipoanzia mimi na wewe. Haujui.
Wewe unaogopa. Yaani kama wewe ungekuwa unaogopa, singaliniacha mimi peke yangu na wewe. Ndio wewe ulisema huwezi kuniacha. Ndio wewe ulisema utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Sasa leo tuko wapi? Wewe muongo.
Nakupenda, niamini mimi.
Wewe muongo. Yaani wewe ukisema unanipenda mimi unaniongopea. Kama leo hii nisingalikuja humu ungenipendaje? Kwa nini usingenitafuta?
Maisha.
Yaani wewe muongo sana. Yaani kila nikikaa nakuwa naumia. Leo hii wewe umeolewa na mtu mwingine. Leo hii wewe umebeba ujauzito na mtu mwingine. Wakati wewe ndio ulikalisema kwamba mimi siwezi kukuacha. Kwa nini umenifanyia hivi?
Kweli. Hujui nini kinaendelea. Abe.
Yaani mimi narudi, hebu njoo bwana. Nakutafuta kote huko.
Huyu hapa mpaka msimamizi, unajua. Basi nani? Ukimaliza uje huku kuna kazi eh?
Sawa, sawa. Wema kabisa, sio wewe.
Sasa vipi mama, mbona unasumbua mwenzio, nimechoka nakutafuta.
Yule pale, si unajua
Eh bana, hebu kwanza ni kamatie kuku mkubwa mkubwa kidogo sababu nataka nichemshe.
sawa.
Usijali, nitakamata yule mkubwa mkubwa yule.
Sasa kama unanihitaji mimi kweli, naomba tutoke hapa twende pale juu kwenye ile baa.
Kubwa tena.
Eh.
Sasa tukafanya nini wewe mwenyewe unione mimi mbishi yani ile hivyo. Alafu mimi mpaka nimekuweka hapa nimekusimamisha na kustai. Lakini wengine mimi mwanangu nikikamata na nakamata na kata na manua, si unajua na manule ile viki vile. Sababu gani mimi natumia bisibisi, nyembe, si vikorokoro vyote unavyojua wewe vinaweza kukata utumbo wa mtu mimi natumia.
Sasa angalia sasa hapo unavyonitisha. Ushaniambia kama ni mtu hatari sana. Yaani hayo maneno ulioniambia peke yake yananitosha.
Mimi sio mtu hatari.
Kwa hiyo mimi sikuhitaji.
Sikia, sio hatari kwako wewe kwa sababu wewe nimekuona mrembo hadi kwa sikilizo unaita mrembo hasa. Umeona? Wewe unaitwa mrembo hasa, hapo utakuwa unakaa kwa center wewe, si ndio? Nikwambie kitu wewe. Mimi mweusi wewe white. Kila mtoto si ana chocolate hapo kwa center soko mwenyewe. Hebu jifikirie mimi baba yake mtoto mimi mweusi, afu tuze mtoto mweusi. Sio takuwa gologolila wewe kama baba.
Kwa hiyo unaanza kuzungumzia mtoto kabla hata mapenzi yenyewe bado.
Yaani wewe umekubali, yaani ushakubali. Ushakubali. Kibusi.
Ah, lakini
2000. Yaani hapo ilikuwa nimebaki na nyeo tu mimi. Unajua mimi ni nyeo tu ya bangi. Nilikuwa kunyoa hapa ila hamna noma. Baadaye tukienda kule ni bodo.
sasa umezunguka huko kote sijasema tu hela kwenda hapo baa.
Unajua wewe mrembo. Yaani mimi nikienda pale sasa karibia siku hizi shilingi ngapi? 2300. Si ilikuwa 2000. 2300.
Yaani wewe mwanaume unanichekesha.
Sikiliza sasa baby, maana kisha
Kisha kwa bibi.
niwekesha.
Yeah.
Bali tena. Mwage maji? Naoni aibu.
Bange yangu nini au sio? Sana tu au sio?
Sikiliza wewe mpumbavu. Niko ndani nimelala, mnanipigia makelele, mnatongozana dirishani kwangu. Sasa leo maji, kesho mawe, kesho kutwa bakora, kesho mjini unakuja tindi kali.
Hadi bange yangu.
Haiwezekani mkae ndani, mimi nimekaa nimepumzika, mnaanza kudanganya danganya. Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Unakaa na huyu anakudanganya danganya. Wewe mwanamke. Sura. Sawa.
Ujue mwanangu nasikia stori zako kitambo tu kwamba hapa kitano na nini ujue. Mahindi kinoma.
Sura mbaya.
Akumaindi kinoma hapo mtoto nakutafuta ujue kitaani unatamba kwa wewe.
Anga tena. Kama Idi Amin tunatafutana baba. No.
Wewe. Njoo hapa.
No, kweli nakuja.
Hello. Nimesema njoo hapa.
Nitatoka leo maana hii sura imekataa. Sura yenyewe inajieleza.
Wewe.
Hapa nanuka leo.
Mama yako hajatongoza.
Katongoza sana.
Mama yako hajatongoza.
Katongoza sana.
Mimi ulinibania.
Basi.
Mimi unanibania.
Wazee.
Ndio hivyo.
Fresh mwanangu.
Endelea.
Nimekusoma. Wewe mbaya.
Endelea.
Fresh mwanangu.
Fresh. Hebu vua. Vua
Haina haja kupiga.
Mama.
Twende.
Ah, twende chini. Twende chini. Yaani wewe nikufundisha demu ujue. Nenda basi. Nimekwambia pia mwanangu ndo.
Basi. Basi mwanangu. Basi.
Twende squat, twende squat. Twende squat.
Sawa Luka.
Yaani sio muda mrefu sana, lakini jinsi nilivyo au ninavyoishi na wewe mke wangu, hasa kwa kipindi hichi, nahisi nitakuacha katika hali ngumu sana. Yaani unahitaji sana ukaribu wangu kweli.
Hai. Mume wangu bwana. Sasa si unaenda kikazi? Safari ni ya kikazi, si ndio?
Najua kama ni kazi, lakini kuacha wewe na jamaa hapa na nini, najua mimi tawamisi sana unajua.
Mimi naamini katika hiyo safari unaenda kutengeneza maisha, kutafuta kujitafutia maisha. Wa kwanza unaenda kujitafutia maisha wewe. No. Unaenda kunitafutia maisha mimi. No, Tanzania. Wa kwanza unaenda kutafuta maisha ya huyu hapa jamaa, pili mimi, watatu wewe. In short tunaenda kutafuta maisha yetu wote. Kwa hiyo kwa mimi sina cha kusema zaidi ya kusema safari njema mume wangu.
Lakini mimi najua mke wangu nakupenda sana. Wakati fulani ninapokuwa kazini tu nikiongezewa muda wa kazi kwa nyingi na miss na kwa stress. Naporudi nyumbani haupo, umetoka umeenda somewhere na stress. Sasa vipi mwezi mzima nakuwa niko nje afu tuwasiliane na nini, yani kusema kweli hapana.
Jamani mume wangu mwezi tu. Mimi nikajua sijui mwaka, mwezi mume wangu mwezi mmoja tu siku 30. Kweli zikutia wasiwasi. Bwana, wewe usafiri salama tu. Alafu mimi naona kama tuko okay kwa sababu tuko kwenye mikono salama. Yupo Dani, yupo Sara.
Sawa, Dani sio mimi wala Sara sio mimi. Kila mtu ana nafsi yake.
Sasa mimi unafikiri ndio sina wasiwasi na mume wangu kwa kweli? Ha? Au unaona tu mimi hapa najichekesha tu, najikaza kwa sababu ni kazi. Lakini ingekuwa sio kazi nikwambia twende wote. Alafu hebu njoo nikwambie kitu. Mume wangu, usije ukatafuta kimada huko.
Hamna, mimi sitaweza kutafuta. Ila kama itatokea, naambia kupigia simu.
Je, nikwambie mara ngapi? Nikubembeleze mara ngapi Daniel? Kama ni nafasi tuliokuwa tunaisubiri, nafasi ndio hii. Mume wangu ameshaondoka. Huu ni wakati wangu mimi na wewe sasa. Tuendeleze tuliokuwa tunafanya mwanzo.
Yaani mimi msimamo wangu uko pale pale. Yaani kama nilivyokuwa naongea ndio hivyo hivyo yani. Jaribu kuelewa, wewe ni mke wa mtu.
Hebu nisikilize. Wewe na yeye nani wa kwanza kujua umuhimu?
Lakini wewe si uliniacha mimi ukaja kwake. Ina maana ulimuona yeye bora, sio mimi.
Kwanza unanichosha. Unanikwaza nayo maneno yako kila siku, topic ni hiyo hiyo. Nilikuacha nikafanya hivi, nikafanya vile. Yalishapita. Naongelea sasa hivi. Huyu mtu hayupo ndani. Nafasi iliyobakia ni yangu mimi na wewe kuendeleza mambo tuliokuwa tunafanya zamani. Kuna kitu gani kipya katika mwili wangu ambacho hukufahamu Daniel?
Siwezi kufanya hivyo. Yaani kiukweli siwezi. Kwa sababu wewe hapo ni mke wa mtu. Alafu isitoshe una ujauzito wake. Mbona unapenda kuniweka matatizo lakini leo hii mimi maisha yangu tu yananishinda. Leo hii unataka kunitafutia matatizo mengine. Alafu hapo isitoshe una ujauzito wake.
Haujui kinachoendelea huko ndani. Sio unaelewa eh?
Laiti ungekuwa unafahamu nini kinaendelea humu ndani, usingefungua mdomo ukawa una nani unanyanyasa nyanyasa mimi kila siku. Mara ngapi nakubembeleza? Unafikiri mimi sijui nini ambacho nataka kufanya?
Lakini wewe si ndio uliniacha mimi kule unakuja huku. Kama uliniacha mimi kule unakuja huku, ina maana uliniona mimi sifai.
Kwa hiyo hutaki tena.
Sio nakataa. Tatizo wewe ni mke wa mtu. Muda ule nilikuwa sikatai.
Mara ngapi nimeshakwambia wewe uelewi kitu gani kinaendelea humu ndani? Mara ngapi nishakwambia nijielezee mara ngapi kwako dada? Hii ni mara yangu ya mwisho, sitoka nifungue toka mdomo. Nishamani mimi hata sielewi. Wewe umesikia nini? Wewe ole.
Dani, hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na dada?
Mbona nina kitu? Kwani umeona nini mpaka unasema hivi?
Kwa mimi unaifanya mtoto mdogo.
Unajua wewe wa ajabu sana. Yaani mimi nilijua ulipokaja hapo tuongee mambo ya msingi. Unaanza kusema kitu kinachoendelea. Pale hamna kitu.
Nikwambie, jana wakati dada amenituma narudi namuona anatoka mlangoni huko analia. Alikuwa analia nini?
Wewe labda ulikuwa umechaa tu. Mbona alikuwa ali? Mimi ndo nilikaa naye pale. Wewe ulimuona analia yule.
Yesu kwenye
Acha mambo ya ajabu bwana wewe. Yaani wewe mimi nilijua vile ulipokaja hapo tuongea mambo ya msingi. Unaanza kuongea mambo nini kinaendelea.
Kwa dada hata mimi
Sio na kuficha, hamna kitu bwana. Mimi siwezi nikawa na siri na yule alafu nisiwe siri na wewe.
haya basi, shauri.
Yaani ndio hivyo mwanangu, yaani hivyo ndio ilivyokawa. Yaani jinsi nilivyotarajia na ilivyokawa tofauti yani huko.
Mwanangu, kila siku mimi nakwambiaga mwanangu, wanawake sio watu wa kuamini. Mwanamke utampenda, utampa kila kitu, lakini ipo siku atakuja kukusaliti. Umeona sasa? Yaani wewe jinsi unavyoniambia kuwa umekutana naye na mtu kashabeba mimba na yuko na mtu mwingine. Ah, sasa inauma sana. Una moyo sana ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu.
Yaani ndio yeye. Alafu kitu kinachoniuma zaidi, yaani nimekuta na ujauzito alafu mkubwa. Yaani nilikawa nimechanganyikiwa naambiwa. Nafikiri wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi nilivyokaa nampenda yeye.
Ni kweli mimi sinaona hapa.
Yaani nikikaa najiona kama mjinga vile. Kwa sababu mtu ana ujauzito. Nani sio kama nimemficha. Yaani unauona kabisa yani. Yaani inauma sana. Sema sijui.
Tumbo kabisa.
Mbona unaikuza sasa? Yaani wewe si umeambiwa ujauzito mkubwa, sasa unaukuzia nini basi?
Tuache hayo kwanza. Tuyazungumzie hayo tuache. Tumeyazungumza tumeacha. Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Japokuwa umenihadisia kila kitu kuhusu mkasa wako, lakini hapa kuna tatizo lingine. Dada yako kutwa nzima alikuwa anakuja mara tatu mara tatu mara nne mara nne kwa siku hapo kuja kukuulizia wewe. Mimi mwenyewe nilitoka hapa baada ya kukuona umepotea hapa. Wewe mwenyewe unajua hapa. Una siku nyingi sana hujarudi magetoni hapa. Mimi nimeenda hadi kwa dadako kuulizia. Dadako ananiambia bwana huko hayupo.
Yaani unajua mimi naelewa kama nimekosea. Ndio maana leo hii nimekuja hapa. Yaani ile ilikawa ghafla tu. Yaani mimi nilipokutana na nchizi ilikawa kama nikekewa vile. Nikaamua mimi nirudi hapa nije kubadilisha nguo ili nirudi niende.
Sawa, lakini ulivyofanya sio. Ungeenda ungerudi faster. Siku ile tulivyoenda ungeenda ungerudi. Ungekuja ungenipanga mwanangu, mimi bwana iko hivi iko hivi nimepata mchongo hivi na hivi na hivi hivi, lakini umekaa huko ndio unakuja kuniambia. Sio kesi. Sawa. Tusibishane tufanye nini? La msingi mguu wako mguu wangu twende mpaka kwa dada yako. Kwa sababu dada yako anakutafuta kinoma. Kwa hiyo twende tukamwakishi kwanza akuone alizike. Acha kwanza nifungue mlango kwanza.
Basi ndio hivyo yani. Yaani muda wote ambao nilikuwa sionekani hapa, sio kama nilikuwa nimeondoka bure, yaani nilikuwa nafanya kazi.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nashukuru kwamba nimekuona. Na nimefurahi sana kukuona. Maana nilikuwa sielewi umekufa au umepatwa na nini. Sielewi kwa kuwa hukuaga. Ila nashukuru sana kwa zote ni jitihada za Aba. Na siku nilikuwa namlalamikia, jamani mdogo wangu, jamani mdogo wangu. Ananipa moyo na kunifariji. Aba, mimi nashukuru sana.
Na ndio maana hata alipokuja nikamwambia bwana, la msingi hapa twende kwanza kwa dada akamuone ili apunguze pressure.
Kweli kabisa.
Kwa ndio maana nikamleta hapa muone na mimi nimeridhika.
Sasa yani hata kutuaga wenzio jamani kwamba mimi nimepata kazi sehemu.
Ilikawa ghafla tu. Yaani sio kama nilikuwa sitaki kuaga. Yaani ile siku ile ilikawa ghafla tu, ndio maana nikaamua kuondoka.
Lakini huko unakokaa unaishi vizuri.
Naishi vizuri tu. Yaani kila kitu kiko vizuri tu, si eti.
Sasa mimi nashukuru. Maana uchanganyikiwa kiasi kwamba hata kazi ulikuwa hutaki. Na ukizingatia mimi ndio tegemezi langu. Mimi nipo tu kama sipo hapa mjini. Nategemea ufanye kazi ili ndio nipate kuishi. Kama umeamua kusahau yule mwanamke, umeamua kufanya kazi, basi ni vizuri. Jitahidi mdogo wangu, tafuta maisha yako. Hapa mjini bila kazi maisha hayaendi hata kidogo. Sawa? Mimi nashukuru kama umeamua kubadilika, basi sawa.
Basi sawa dada.
Na kazi kama huko unafanya vizuri, basi sawa.
Wewe uko wapi?
Mimi nilikuwa dukani tu hapo, nilikuwa nje tunachanganyisha changanyisha mavitu.
Yaani muda wote huo ndo unachangamsha mguu, yaani dukani tu hapo masaa yote haya.
Yaani mimi nilikuwa nimetoka, unajua mtu huwezi kukaa ndani kila siku.
Mpaka akiondoka panya ndio anakuwa anatawala. Maana siku zote ulikuwa uzuri kama hivi.
Oh, unazingua bana. Kwani dada kwa?
Yupo ndani.
Basi baadaye.
Mbona begi tena?
Nilikuwa nataka niondoke tu.
Ondoka. Kuna tatizo?
Na nina tatizo.
Sasa unaondoka vipi yani?
Mimi nimeamua tu, yaani nilikuwa nataka niende nyumbani.
Yaani unataka kutoka humu ndani? Hebu ngoja. Flora! Flora! Njoo. Ni kama kuna tatizo tumewekewa wapi? Mimi na nani?
Hamna, mbona mimi niko kawaida tu. Yaani mimi niliamua tu.
Una tatizo gani na huyo?
Mimi.
Naenda kuita wewe. Una tatizo gani?
Labda yeye na huyo huko mwenzio wanachekeana chekeana kila siku.
Yule mbona ana matatizo?
Au mshahara mume wangu.
Mshahara tena mimi? Mimi sina pesa ndio namlipa.
Au nyumbani kuna mgonjwa? Au umefiwa?
Huyo
Hebu ngoja, au kuna mgonjwa huko nyumbani?
hamna mgonjwa. Yaani jinsi ilivyokuwa blaza, mimi najua blaza wewe hauna tatizo hata moja. Wewe ni mtu mzuri tu. Na siku zote tunaishi vizuri tu bila matatizo. Na ndio maana mimi sitaki kuleta matatizo ndani ya nyumba. Ndio maana nikawa nataka niondoke. Yule mwanamke tulokaa nakwambia kila siku ndio huyo hapa. Na ujauzito huu atasema ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo naogopa. Mwisho wa siku atakuja kuleta matatizo.
Anachosema ni sahihi. Niangalie usoni. Niangalie usoni. Anachosema ni sahihi. Anachosema ni sahihi. Mke wangu. Mimi mimba ni ya nani?
Leo tena mimi nakwambia kweli.
Relax dadangu.
Na relax vipi mdogo wangu na mimba? Na mbaya zaidi mwenye mimba hii hali yake unaijua. Dani ana nini? Ana maisha gani? Pale alipo tu maisha yake yanamshinda. Alafu ananiambia mimi ni relax.
Dada, mimi nilikuwa na mawazo. Nilikuwa kunaona tuendelee kumficha Daniel asijue kama una mimba. Ila tufight baadaye. Tupate tuitoe hiyo mimba.
Hivi umejiona unavyoongea? Umejiona unavyoongea? Yaani umerelax, unaichukulia simple sana hii issue.
Dada. Dada. Dada Flora. Oh. Sikuelewi na kuona uko busy mwenzangu toka jana. Vipi kulikoni?
Shoga yangu niko hapa na chati.
Ndio sikuelewi ndio nakuona una chat lakini toka jana nini simu mpya?
Basi ngoja nikwambie kwa sababu tangu jana unakera nafsi yangu. Jana nilivyokuwa nimetoka zangu bwana. Nimekaa zangu sehemu namsubiria nani Omar wa bodaboda aje. Mara vu nasikia mjinga umepaki hapo pembeni yangu. Shusha kioo, dada, habari yako? Nzuri. Samani, unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea nyumbani. Shoga yako kwanza nikaamkia, shikamoo, shikamoo nyingi. Basi naweza kukupeleka. Nikamwambia sawa, maana mimi pale ukizingatia nilikuwa nasubiri bodaboda. Alafu tena naletewa gari nikatae. Shoga yangu nikaingia kwenye gari. Ah, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Flora. Unakaa wapi? Nikamuelekeza. Ah, basi sawa, mimi naitwa fulani. Okay. Umeolewa? Nikamwambia mimi sijaolewa. Ah, hujaolewa, vizuri. Naomba namba yako ya simu. Nikamwambia mimi sina simu. Upo? Sina simu. Ah, mrembo kama wewe utakosaje simu? Shoga yangu mimi nina simu tena hapo nitasema nina simu. Aka ha. Kaambia mimi sina simu mrembo, lakini mimi sina simu. Simu yangu bahati mbaya ilidumbukia kwenye maji, sijajaliwa uwezo wa kununua tena. Ah, usijali, mimi nina kasimu hapa sikatumii. Shoga yangu natolewa kasimu kenyewe iPhone 6. Nikamwambia itanifaa ingawa itanipa ugumu kidogo kutumia. Basi kanipa kasimu pale. Tukaenda sehemu, akaambia sijui nataka kuongea na wewe mawili matatu. Nikamwambia sawa. Oh. Kwanza hivyo nipa simu, mimi nikamuuliza kaka unafanya kazi gani? Maana nakuona una spidi. Akaambia hakuna, usijali utanifahamu vizuri. Aya, basi tumekaa hapo hiyo sehemu, akaniambia anataka kuolewa. Shoga upo siku hiyo hiyo.
We.
Nataka kuolewa tena. Kamwambia sawa, haina neno, lakini nipe muda kwa sababu mimi na jamaa zangu lazima niwaeleze. Basi tukaachana pale, shoga nikakatiwa mkwanja hivyo. Oh, nione leo niko soft soft.
Mwenzangu, nakushangaa hata mimi sielewi.
Mama nikapewa laki hizi na nusu.
We. Hey.
Eka vocha, sijui eka vocha, sasa nikasema shoga yangu hii vocha. Ah, siku ndo napewa hela shopping shilingi ngapi? Basi tukaachana zetu pale, nikaja nyumbani. Tena tukanishusha hapo juu, maana nimeona aibu kuja huko maporomokoni tena kuja kujishusha. Nikaja zangu hapa nyumbani, sasa hapa ndo tunachati, ananisumbua eti wewe sijui wazazi wako tulete barua sijui na nini. Tina, mi kweli nimeona naye, lakini mi nafsi yangu haipo kwa yule jamaa. Mimi bado nampenda Dani. Sasa mi nafikiria yani.
Da. Unanichosha bwana na habari zako. Yaani Dani ana nini dadangu? Dani ana nini kikubwa mno? Mtu wenyewe maskini, ana chochote eti Dani. Angalia pesa wewe, usijali mapenzi sasa hivi. Mbona upendi kunielewa dadangu?
Sikia nikwambie. Okay, tuachane na issue ya Dani. Na hii mimba. Hii hapa hii. Wewe si unajua na mimba ya Dani?
Lakini dada, si tulipanga toka mwanzo tusimwambie Dani? Sasa Dani hawezi kujua, unafikiri itakuwa usumbufu? Haiwezi kusumbua. Yeye ndio unampenda wewe Dani wako, Dani ana mbele, ana nyuma. Watu wamepata mazali kama hayo. Mna watu wana mambo gani?
Hatuangalii hela mdogo wangu, naangalia moyo. Tatizo mimi yani nitakudanganya, mimi nitaenda kule sitokuwa na amani na yule kaka. Nitaishia tu kumdanganya, lakini mimi moyo wangu upo kwa Dani. Wewe hujui mimi napewa nini kule kwa Dani, hujui na sitaki ujue.
Nimeamini kweli kuna watu wengine wana nyota za kumbuka na waendi mpaka wakumbuke. Ndugu yangu unapata bahati kama hiyo eti Dani. Dani nani wewe?
Yaani mke wangu mimi nakuhudumia, nakupa unachotaka. Nini ambacho umekikosa kwangu? Na kwa nini unidanganye? Kwa nini usingeniambia wazi? Tumeishi muda gani mimi nakaa na leo ujauzito sio wangu mimi? Niambie.
Nisamehe, nisamehe mume wangu.
Flora, mimi
Mume wangu nisamehe.
siwezi kusamehe. Siwezi kusamehe. Nashukuru sana bwana mdogo. Inawezekana sio bahati yangu, ni bahati yako Mungu amekupa. Na pia kwa uwazi wako umesababisha mimi nikae na maumivu. Niko maumivu yako mwanzo, lakini sasa hivi maumivu yangu haina shida. Mimi nakuachia wewe mwanamke.